Asubuhi ya leo ya tarehe 6 ya mwezi wa 11 ya mwaka huu 2022, moja kati ya taarifa kubwa ambazo zimekuwa zikiendelea kupasua vichwa vya habari hapa nchini Tanzania ni kuhusiana na ajali, of course ni ajali ya ndege aina ya Precision Air ambayo ilikuwa ikifanya safari zake kutokea jijini Dar es Salaam na kuelekea Bukoba. Sasa ndege hiyo ilishindwa kutua katika uwanja wa ndege wa Bukoba na baadaye ikaanguka kwenye ziwa Victoria. Hii ni moja kati ya habari kubwa sana ambazo zimeendelea kupasua vichwa vya habari hapa nchini Tanzania, na sauti ya kwanza kusikika ambayo ilileta hisia kubwa sana kwa Tanzania ni sauti ya mama mmoja ambaye aliweza kurekodi video ambayo inaonyesha ndege imeanguka na akawa akiongea maneno ambayo by the way ni maneno ya kusikitisha sana.
Imeanguka kwenye maji jamani, Precision yote kichwa, lakini wako wanaokoa watu wanawatoa jamani, lakini yote iko kwenye maji, kichwa kasoro huku juu.
Yes, hii ni sauti ya mwanamama ambaye alikuwa akirekodi ndege hiyo ikiwa imeanguka katika ziwa Victoria. Kwa wakati ule ambao alikuwa akirekodi ndege hiyo ilikuwa ikionekana kichwa kimeingia kabisa kwenye maji, lakini kwa juu inaonekana upande wa nyuma wa ndege. Sasa taarifa za awali zinasema kwamba ndege hiyo ilikuwa ina abiria, ndege hiyo ilikuwa ina watu 43 na mpaka sasa hii ni mida ya saa 6 na dakika 41 wamefanikiwa kuokoa watu 26. Sasa kuna wengine ambao bado wamebaki na juhudi za kuendelea kuwaokoa bado zinaendelea. Wakati huu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa pole. Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya ajali ya ndege ya shirika la Precision katika ziwa Victoria mkoani Kagera. Natuma salamu za pole kwa wote walioathirika na ajali hii. Tuendelee kuwa watulivu wakati huu zoezi la uokoaji likiendelea, huku tukimwomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Sasa hii ni kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametoa pole, lakini pia amewataka au ametutaka Watanzania tuwe watulivu huku shughuli za uokoaji zikiendelea, lakini pia tusiache kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweke wepesi na shughuli ziende vizuri. Lakini pia Chalamila pia yeye ameweza kufika eneo la tukio na amewataka wananchi wawe watulivu, ndugu na jamaa ambao wana ndugu zao ambao wapo kwenye hiyo ndege, amewataka wawe watulivu. Yeye ameweza kusema kwamba
Ilikuwa inatoka Dar es Salaam kuja hapa Bukoba, uwanja wetu wa Bukoba, na ilikuwa ina jumla ya abiria 43, ilikuwa na jumla ya watu 43. Katika hao 39 ni abiria, wawili ni wahudumu na wawili ni marubani. Kwa mantiki hiyo ni watu 43. Na hivi ninavyozungumza tumekwisha fanikiwa kuokoa watu 26 na ambao wamepelekwa moja kwa moja katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Kagera. Na kwa mantiki hiyo tutapata taarifa ya kina kuhusu hali ya wenzetu ambao tumewaokoa kwenye ajali hii ambayo imetokea. Hivi mnavyoona tunaendelea na uokozi, tunaendelea kuivuta ndege. Tunachokiangalia, tunataka tuangalie kama tairi zimegusa chini, ili angalau tupate utaalamu mwingine wa kina tuweze kuipushi hiyo ndege ili angalau iweze kutoka. Mpaka muda huu bado kuna mawasiliano ndani ya ndege. Kwa mantiki hiyo ni kwamba marubani bado wanaendelea kuwa na mawasiliano. Kwa hiyo tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu pamoja na teknolojia zetu pia tulizonazo. Tumekwisha wataarifu viongozi wetu wakuu akiwemo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia mashughuli hizi hasa masuala ya maafa yako chini yake. Lakini vile vile tumekwisha pokea taarifa kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiendelea kutusihi tuendelee kuwa na subira.
Lakini zaidi akiendelea kuwasihi wakazi na wananchi wa mkoa wa Kagera kuendelea pia kumuomba Mungu ili basi majanga kama haya yaweze kuwa hayana madhara makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na wananchi wote wanaotusikiliza, naomba tuendelee kuwa na umoja huu ambao tumeuonesha, amani, upendo na mshikamano, lakini zaidi pia kusiwe kuna hali yoyote ambayo inaweza pia kusababisha sisi tulio hai tukajikuta tunapata maafa. Kwa hiyo nitoe tu rai ya kwamba hali mpaka sasa inaendelea vizuri. Maana yake ni kwamba ndege hii ingeweza kupata hitilafu na kutua kwenye ardhi hii ikiwa na hitilafu, kwa maana ya kudondoka. Maana yake ni kwamba kitu ambacho tungekiona ni zaidi ya tunachokiona. Maana yake ingeweza kuwaka moto na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo uwepo wa ziwa hili kando kando ya kiwanja hiki, naweza nikasema kwa leo ndio ambayo imesababisha pia hata wenzetu 26 tunawaona kwamba wakiwa wametoka na wamekwenda pia moja kwa moja tumewapeleka katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Kagera ili angalau waweze kupata au kuchunguzwa kuona kama wanaweza kuwa na athari zozote katika afya zao. Kwa hiyo nitaendelea kutoa taarifa hii kila baada ya masaa mawili ili kuweza kuangalia kama kuna jambo jingine jipya ambalo linaweza likawa limejiri. Lakini niendelee kusisitiza tuendelee kuwa pamoja, lakini watu wasipate mshtuko wala taharuki kubwa, kwa sababu majanga kama haya mara nyingi hutokea, lakini si mara kwa mara hutokea. Na inapotokea basi tujue kwamba inawezekana ama ndege ilikuwa na hitilafu na vitu vinginevyo ambayo tutapata taarifa kwa kina baadaye za kitaalamu.
Hii ilikuwa ni kauli ya mkuu wa mkoa wa Kagera kuhusiana na shughuli za uokoaji ambavyo zinaendelea hapo. Na kitu kizuri ambacho nimeweza kukisikia ni kwamba mawasiliano kati ya marubani ambao wapo kwenye ndege ambayo ipo kwenye maji yako vizuri. Kwa hiyo wanaendelea kufanya mawasiliano na marubani ambao wako kule chini na shughuli za uokoaji zinaendelea. Na kingine ambacho kimeonekana ni kwamba ndege imeonekana ikivutwa kutoka kwenye maji, jitihada zikifanyika kuweza kuileta sehemu ya nchi kavu. Pia Precision Air wametoa taarifa ya kuthibitisha kutokea kwa ajali hiyo ya ndege aina ya Precision Air, na wao wamedai wataendelea kutoa update, watatoa update zilizokamilika baada ya masaa mawili. Tunachotakiwa kufanya ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu afanye wepesi ili hao ndugu zetu 26 waliookolewa waendelee kuwa salama, lakini pia Mungu awafanyie wepesi wale watu ambao bado hawajaokolewa basi na wenyewe waweze kuokolewa.